Maisha na Afya wiki hii tunaangalia namna unyanyapaa kwa watu wenye ukoma unavyoweza kuathiri akili. 70% ya wagonjwa wa kifafa wanaweza kuishi bila matatizo ikiwa wanapata tiba mapema. Na je, unafahamu namna ya kuvaa barakoa yako kama inavyotakiwa? Haujambo mtazamaji wa Maisha na Afya popote pale unaponiangalia. Naitwa Mkamiti Kibayasi nikiwa hapa Washington katika msimu ambao ni wa baridi. Ninashukuru kuwa nawe katika kipindi hiki kwa juma hili ambalo tunaangalia kwa kina kuhusu ugonjwa wa ukoma. Nafahamu pengine sio mgeni kwako. Baadhi ya watu ambao wameugua ugonjwa huu wa ukoma wanakumbana na unyanyapaa ambao upo ndani ya jamii zetu. Ili kufahamu zaidi, Idi Ligongo anatueleza taarifa hii.
Kulingana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC, takribani watu milioni 2 kote ulimwenguni wana ulemavu kutokana na ugonjwa wa ukoma. Nchi ambazo ugonjwa huu umeenea zaidi ni Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Msumbiji, Ethiopia, Madagascar, Nigeria, Bangladesh, India, Indonesia, Myanmar, Nepal, Ufilipino, Sri Lanka na Brazil. Ingawa ugonjwa wa ukoma hivi sasa unajulikana kuwa hauwezi kuambukizwa kama ilivyofikiriwa awali, lakini bado kuna unyanyapaa mkubwa wa kijamii ulioambatana nao, anasema Blandine Sezonlin, afisa wa ustawi wa jamii.
Il faut que la famille les réaccepte comme des personnes qui sont réellement guéries.
Familia zinapaswa kuwakubali watu wenye ukoma ambao wamepona na wanapaswa kufahamu hatari ya kuambukizwa inatokea baada ya matibabu.
Et il faut faire comprendre aux familles qu'il n'y a plus de risque de contagion après les traitements et tout ça.
Hofu ya unyanyapaa, aibu, umasikini na kutengwa ni baadhi ya sababu zilizopelekea wagonjwa wengi kusubiri kabla ya kutafuta msaada. Lakini hii inaweza kusababisha dalili za ukoma zisizoweza kubadilika. Ndiyo sababu matibabu ya mapema ni muhimu. Ukoma unafikiriwa kama ugonjwa wa zamani, lakini bado upo miongoni mwa jamii. Ugonjwa huu huathiri ngozi na mishipa ya neva na kusababisha uharibifu sugu wa mikono, miguu na macho. Pascal yeye anatokea Benin, amekuwa na ugonjwa wa ukoma kwa miaka 20. Aligunduliwa mapema ukoma dakika za mwisho na ana hatari ya kuambukizwa kwa kila jeraha, kama anavyosema Latifou Mariam ambaye ni muuguzi.
Il ne sent pas la douleur et c'est un monsieur qui est cultivateur.
Kwa sababu hasikii maumivu na yeye ni mkulima ambaye lazima aende shambani. Wakati anapochomwa na vitu vyenye ncha kali shambani hasikii maumivu, kwa hivyo jeraha linajirudia. Lazima aende hospitali ili kupata matibabu.
Ukoma husababishwa na maambukizi ya bakteria aitwaye Mycobacterium leprae. Bakteria huyu huathiri sana ngozi, macho, pua na mfumo wa neva mwilini. Dalili zake ni pamoja na kupata mabaka katika mwili, kupata ganzi na udhaifu katika mikono na miguu. Ukoma unaweza kutibiwa kwa tiba ya dawa mchanganyiko kwa muda wa miezi 6 hadi 12. Matibabu ya mapema huepusha ulemavu.
Wakati huo Maisha na Afya imezungumza na Dr. Bill Gallo. Yeye ni mkurugenzi katika taasisi inayohusika na kutokomeza ukoma ulimwenguni. Na hapa anatueleza kwa kina kuhusiana na ugonjwa wa ukoma na wagonjwa wanaotaabika na ukoma.
Yeah, right now, about 200,000 cases of new cases of leprosy reported every year.
Hivi sasa kiasi cha kesi 200,000 za visa vipya vya ukoma huripotiwa kila mwaka, na takriban asilimia 80 ya kesi hizo zipo nchini Brazil, India na Indonesia.
And approximately 80% of those cases are in Brazil, India, and Indonesia.
Lakini zaidi ya nchi 150 zinaripoti ugonjwa wa ukoma, na nyingi ya nchi hizo ziko kusini mwa jangwa la Sahara na Asia kusini mashariki.
But there are over 150 countries total that report leprosy, and many of those are in sub-Saharan Africa and Southeast Asia. An important thing to keep in mind when we talk about leprosy, though, is we always have to keep in mind about poverty, because leprosy impacts those that are living in poverty the most.
Daima kumbuka juu ya umaskini, kwa sababu ukoma unawaathiri wale wanaoishi katika umaskini zaidi, na hawa ni watu ambao wapo katika mazingira ambayo hawana fursa ya kupata maji salama au lishe bora au nyumba safi, na kwa hivyo ni watu walio katika hatari zaidi.
And these are people that are in conditions that are either they don't have access to safe water or to good nutrition or to clean housing, and therefore the most vulnerable population. Leprosy is curable and preventable. That's what we have to remember. It's a bacterial infection, and since the 1980s, it's detected with a very highly effective antibiotic regimen that provides
Ukoma unatibika kabisa ikiwa unagundulika mapema na hauleti ulemavu wowote wa muda mrefu. Hivi sasa kwa mara ya kwanza
Tunaweza kuzuia kesi za ukoma kutumia dozi moja ya antibiotiki ya post-exposure prophylaxis.
For free by Novartis Pharmaceuticals. And in addition, like I said, it's highly curable and it's caught early. It's really poverty, stigma, and discrimination that remain great challenges, and they present barriers to adequate treatment and care.
Ni umasikini, unyanyapaa na ubaguzi ambao unabaki kuwa changamoto kubwa na unaoweka vizuizi kwa matibabu na huduma.
Leprosy is curable and treatment is free, but there are still 5 million people living with leprosy-related disability and stigma even after they've been cured.
Ukoma unatibika na matibabu yake ni bure, lakini bado kuna watu milioni 5 wanaishi na ulemavu unaohusiana na ukoma na unyanyapaa hata baada ya kupona.
So what we need to do now is we need to provide more in the way of social interventions in addition to medical interventions so we can reach the zero leprosy.
Kwa hivyo tunachohitaji kufanya sasa ni haja ya kutoa msaada zaidi kwa njia ya kijamii pamoja na hatua za matibabu ili tuweze kutokomeza ukoma hadi unakwisha.
A good example is now when persons affected leave leprosy treatment centers, they're often invited to join self-care groups, similar to disease-related support groups.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba watu milioni 50 duniani wanaugua ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa huu wa kifafa hauambukizi, hupatikana kwa njia ya kurithi. Na vilevile mtu anaweza kupata ugonjwa wa kifafa baada ya kupata ajali ambayo imesababisha majeraha katika kichwa. Na pia inaelezwa kwamba takriban 80% ya watu wanaougua ugonjwa huu wa kifafa wanatokea katika nchi zenye uchumi wa kadri. Amina Chombo akiwa Mombasa, Kenya, anaelezea ripoti hii kwa kina.
Kifafa ni ugonjwa unaosababishwa na mambo mengi ikiwemo majeraha makali kichwani kutokana na ajali au hata kuurithi kutoka kwa wazazi. Baadhi ya wagonjwa wanafariki huku wengine wakiishi bila tiba. Nchini Kenya, utafiti wa shirika la kimatibabu KEMRI Kilifi umeonyesha kuwa Wakenya 800,000 hadi milioni 1 wanaugua kifafa. Wengi hawana ufahamu kuhusu ugonjwa huu. Simon Kariuki ni mtafiti na daktari wa ugonjwa wa kifafa katika shirika la KEMRI.
Na sana sana huwa inatokea sababu kuna shida ya mawasiliano katika ubongo. Zile sehemu ambazo zinaitwa neurons, saa zingine unapata zinafanya kazi kwa zaidi, zinawasiliana kuliko vile zinafaa, na hivyo basi mtu anaanza kufitika. Na ile kufitika saa zingine inatokea kwa njia nyingi. Inaweza kuwa ni ile kujirusharusha miguu na mikono, kupoteza fahamu, kuanguka chini. Saa zingine inakuwa tu ni kupapasa papasa nguo ama kuwa katika ile hali ya confusion.
Mbali na wale wanaorithi kifafa, kuna wale wanaopata kutokana na matatizo wakati wa kujifungua, homa ya uti wa mgongo yaani meningitis na kiharusi. Hiki ni mojawapo ya vyumba wanakofanyiwa uchunguzi wagonjwa wa kifafa. Shughuli hii inafanywa na mashine hii electroencephalogram maarufu EEG. Uchunguzi unafanyika kwa takriban dakika 30 ambapo mashine hii hubainisha kiini cha mgonjwa kufitika.
So wakati wenye tunamfanyia hiki kipimo cha EEG, kunazo mbinu ambazo tunajaribu kuzitumia kujaribu ni kama kuchokoza ule ubongo ama kuprovoke ule ubongo uweze kutoa hizi discharges ama hizo brain of activities.
Kliniki hii ya kipekee ya umma pwani ya Kenya inatoa matibabu bila malipo. Zaidi ya wagonjwa 30 hutibiwa hapa kila siku. Tatizo kubwa la kifafa ni mgonjwa kufitika mara kwa mara, lakini Daktari Kariuki anasema tiba ya muda mrefu hudhibiti hali hiyo.
Unaweza ukadhibiti ile hali ya kufitika. Tuseme kama mtu alikuwa anafitika kila siku ama anafitika mara kwa mara kila wiki, akitumia madawa vizuri unaweza ukapunguza hiyo frequency asikuwe anafitika mara nyingi. Na kwa watu wengine wakiwa na bahati sana, ambayo tumeona katika 70% ya wale watu wanatumia madawa vile inatakikana, unaweza pata ile kufitika imekwisha kabisa na hawafitiki tena.
Betty Wangare ana mtoto wa umri wa miaka 3 anayeugua ugonjwa huu. Mwanaye alionyesha dalili za kifafa baada ya kuugua homa ya uti wa mgongo. Amekuwa akitumia dawa za kifafa tangu akiwa na umri wa miezi 6.
Lakini kwa sasa saa hii nashukuru toka mimi nilielezewa nikuje hapa, nilipolazwa hapa mara ya kwanza, alipoanza matibabu hapa, saa hii tuseme anaelekea mwaka bila kufitika.
Tafiti zinaonyesha kuwa wagonjwa wa kifafa wanakabiliwa na unyanyapaa, wengi wakiunasibisha ugonjwa huo na uchawi. Watu wanaoishi na kifafa wako hatarini mara 3 ya vifo vya magonjwa mengine. Ingawa hivyo, bado kuna pengo kubwa kwa mataifa ya Afrika Mashariki kuangazia ugonjwa huu. Daktari Kariuki, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa kuhusu kifafa, anasema changamoto kubwa ni kutoangazia kifafa kama tatizo la kiafya kama vile maradhi mengine.
Kando na matibabu ya kisasa, madaktari wa mitishamba pia wanachangia katika matibabu ya kifafa.
Tumeweza kufanikiwa kupata dawa za kiasili, dawa za kienyeji ambazo zinakwenda kumpatia mtu, kumtibu mtu mwenye shida kama hii, na ugonjwa huu unakwisha kabisa. Ni kitu ambacho tumedhihirisha kwa watu wengi tu ambao wametufikia katika kliniki yetu na kuweza kupata tiba zetu za kiasili kutumia dawa za mitishamba, na ugonjwa unakwisha kabisa.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Barakoa ni moja ya hatua muhimu zinazosaidia kuzuia watu kupata na kueneza COVID-19, lakini ni lazima zivaliwe sawasawa ili ziwe na ufanisi. Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Marekani CDC kinapendekeza hatua zifuatazo. Watu, ikiwa ni pamoja na watoto wenye umri wa miaka 2 na kuendelea, wanapaswa kuvaa barakoa wanapokuwa katika maeneo ya umma. Osha mikono yako au tumia kitakasa mikono, yaani sanitizer, kabla ya kuvaa barakoa yako. Vaa barakoa yako ifunike pua na mdomo pamoja na maeneo ya chini ya kidevu. Pitisha vizuri kamba za barakoa yako kwenda nyuma ya masikio na uhakikishe kwamba zimekaza lakini hazikupi maumivu. Kama itakubidi kubadili barakoa yako kila wakati au barakoa haikai vizuri, yaani inaacha nafasi pembeni mwa mashavu, huenda ukahitajika kutafuta aina tofauti ya barakoa. Hakikisha pia unapovaa barakoa unaweza kupumua kwa urahisi. Usivae barakoa kisha ukashusha hadi kwenye shingo au ukapandisha juu ya paji lako la uso. Mwisho, usishike barakoa uliyoivaa kama hujanawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka au tumia kitakasa mikono, na kama unashika barakoa basi hakikisha mikono yako ni safi.
Na sasa tuelekee mpaka mji wa Lagos nchini Nigeria, ambapo tunakutana na Tayo akiwa ni mtu wa kwanza kabisa nchini humo kufungua kituo cha tiba kinachotoa tiba hii ndani ya maji. Iwapo wewe, mimi au mwingine yeyote anapata uchovu wa mwili na akili, basi tiba hii ni sahihi kwake. Patrick Nduwimana anatusomea zaidi.
Tayo Orekayo ni mjasiriamali mjini Lagos nchini Nigeria. Anamwandaa mteja wake kwa ajili ya kumpatia tiba ya kuondoa uchovu wa mwili. Mteja anapumzika akiwa ndani ya kifaa kilichowekwa maji yaliyochanganywa na chumvi ya Epsom yenye magnesium, sulfate na oxygen, ambayo inasemekana mchanganyiko huo unasaidia kuondoa uchovu wa mwili na maumivu.
Let me have your hand. Well done. Okay, look down.
Chumvi hiyo inasaidia wateja wanaofanya tiba hii wajisikie vizuri kimwili wanapokuwa ndani ya kifaa hicho.
Look forward. Just you want to submerge yourself into the salt a lot more because the intention of the therapy is to get into the salt.
Orekayo anasema aliingia hamu kufanya biashara hii baada ya kutembelea Las Vegas nchini Marekani, mahala ambapo alifanyiwa tiba kama hii na mwili wake ukarejea katika hali ya utulivu.
Well done. Via Bluetooth. Can you hear the music now? When I went on the salt, it felt magical because nobody should float without knowing how to swim.
Mara tu nilipolala kwenye maji yaliyochanganywa na chumvi hiyo, nilijihisi kama nipo angani vile.
So once I lay on the salt, I felt like I was in space.
Sikujihisi uzito wowote wa mwili na nilijihisi mwepesi, na ndipo nilipopata kufunguka mawazo kwamba ninahitaji kufanya huduma kama hii nchini Nigeria.
I did not feel my weight again. I became weightless. So I thought to myself, Tayo, you need to bring
Orekayo anasema imemgharimu zaidi ya naira milioni 10 au zaidi ya dola 23,000 kuanzisha biashara hii mwaka mmoja uliopita. Anasema wateja wake wengi wa kawaida hivi sasa wamerudi kutokana na kwamba masharti yaliyowekwa kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona yamepunguzwa.
music now. All right, good stuff.
Mteja mmojawapo ni Mary Ntekini ambaye anafanya biashara ya kuuza bidhaa ya nywele mjini Lagos. Hapa anafanya tiba yake ya tatu ya kuondoa uchovu wa mwili. Hivi ndivyo anavyosema.
I'm feeling very light and very relaxed.
Ninajihisi mwepesi na mwili wangu ulikuwa tulivu nilipokuwa kwenye maji, nikifurahia mwili unavyoelea.
And during the section, I was floating in space.
Utafiti uliohusisha watu 50 ulionyesha kwamba tiba inayofanyika kwa kutumia vifaa maalum vinavyopumzisha mwili ukiwa juu ya maji ulipunguza kwa kiasi kikubwa wasiwasi kwa watu hao baada ya kufanya zoezi hilo kwa muda wa saa nzima, ambapo waliripotiwa kuwa walipumzisha mwili na kupata furaha.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa Mkamiti Kibayasi. Ninakusihi wewe mtazamaji, popote pale unaponiangalia, hakikisha unaitunza afya yako. Nawa mikono yako kila wakati kwa sabuni na maji tiririka. Jiongeze, vaa barakoa ili kuepukana na maradhi ya aina yoyote yanayoambukiza kwa njia ya hewa.